Assalamu alaikum, ni wakati mwingine tena ambapo kwamba tunakuja kupanda katika daluga la Kiswahili. Wengi walikuwa wametuzoea kwamba tutaingia darasani na wengine wakatuzoea tutaweza kutoa nasaha za Mhenga Musa. Naam, lakini nasaha yetu ya leo ni tofauti kidogo, inahusiana na mapenzi. Yeah, you've heard me right. Mapenzi. Wengine kwa Kiborana wanasema jel, jalale, na kwa Kisomali nadhani wanasema jel. Mahusiano. Kila mtu anaingia kwenye mahusiano anategemea kupata furaha na amani, lakini mara nyingi huwa ina matarajio hayo huenda yasitimie, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba iwapo hatutavishikilia na kuvifanya kuwa na vya umuhimu katika tunapoingia kwenye mapenzi, tunaweza tukayapata kuwa yana uzito mkubwa sana. Baadhi ya watu husema kwamba mwenzangu ama yule ambaye kwamba tulikuwa tumeingia naye katika mahusiano amekuwa tofauti ikizingatiwa na jinsi ambavyo kwamba alikuwa hapo mwanzo, ama jinsi ambavyo kwamba ilikuwa inatakiwa awe, ama jinsi ambavyo kwamba alikuwa ndo akamvutia mpenzi wake. Na kwa leo ningependa tuweze kuangalia mambo ambayo kwamba ni ya muhimu zaidi mtu anapoingia katika mahusiano ili kuweza kuifanya mahusiano yake yawe ya kunogesha zaidi na ya kufana zaidi. Number 1, unapoingia kwenye mahusiano usimdanganye mwenzako. Hiyo ndo jambo la kwanza ambalo kwamba unapaswa kulifanya iwapo utaingia kwenye mahusiano. Usimdanganye mwenzako na uwe mkweli. Yaani kwa lugha ya Kiingereza mwambie kuwa transparent. Transparent kabisa. Hiyo jambo watu wengi huwa wanalikosea sana. Ukiingia kwenye mapenzi, kuwa mkweli na mwenzako, uwe transparent, na hilo jambo litasaidia kupeleka mapenzi yenu mbele zaidi. Ya pili, mwambie yale ambayo kwamba unayapenda na yale ambayo kwamba hauyapendi. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema likes and dislikes. Si ati umepata tu mwenzako na mkaanza kupendana na hujamwambia mwenzako ni nini unachokipenda na ni nini usichokipenda. For example, wengine wetu hawapendi surprise kama mimi, na siku moja mwenzako akikufanyia surprise huenda ikamkera zaidi na unaona hamtafika mbali. Na kuwa mwazi na mwenzako, hilo ni jambo la tatu. Kuwa mwazi na mwenzako. Chochote ambacho kwamba unakifanya, jambo lolote ambalo kwamba unalisema, ama popote ambapo kwamba ulipo, kuwa mwazi na mwenzako na umwambie niko mahala fulani na nafanya kitu fulani. Naam, jambo la nne ambalo kwamba unafaa kufanya ni onyesha kwamba uko tayari kuacha mambo ambayo kwamba yalikuwepo hapo zamani ili kuwa naye. Onyesha mambo ambayo kwamba, yani onyesha kwamba uko tayari kuachana na mambo yote yaliyokuwa umezoeana nayo ambayo kwamba yanaweza kubomoa uhusiano wenu. Hayo ndo mambo ambayo kwamba mtu anapaswa kuwa nayo iwapo anataka kuwa na mahusiano ambayo kwamba yana furaha zaidi. Naam. Na mambo mengine ambayo kwamba yanakupasa uweze kuyafanya ili kuweza kumfanya mwenzako ajisikie mzuri, ajisikie muhimu katika mapenzi, kumradhi. Tenga muda wako maalum wa kuwa naye. Si kila wakati uko busy darasani, uko busy kazini, uko busy kila mahali. No. Wakati mwingine pia unatenga muda wako na kuwa naye ili kuweza kumfanya ajihisi pia yeye ana usemi fulani katika mapenzi hiyo. Na mnapokuwa pamoja, jambo la pili, onyesha furaha ama onyesha bashasha kwa uwepo wake. Onyesha kwamba umefurahia yeye kuwa mahala kama hapo. Na unapozungumza jambo, onyesha umakini na kumsikiliza na kuachana na kila kitu. Wengi wanapoenda kwenye deti, unamuona mwingine ameshika simu anakimwongelesha mwenzake, ama ako kuongea na mwingine, ama hapo kufanya jambo fulani anapomwongelesha mwenzake. Hilo silo jambo ambalo kwamba mtu analipasa kulifanya anapokuwa kwenye mapenzi. Onyesha kwamba wewe unamjali mwenzako na unamsikiliza na kuacha kila kitu ambacho kwamba unachokifanya.
Jambo la nne, usijifanye unajua kila kitu na kumwambia yeye hajui. Unapoongea na mwenzako, mpe pia naye nafasi ajieleze, na kwa kufanya hivyo itamfanya pia naye ajihisi kwamba ana usemi fulani katika mapenzi yenu, na hiyo itafufua mori yenu na nyinyi kuendelea kuwa na mahusiano ya kudumu. Hata anapokosea, muonye tu na kumwelekeza kwa unyenyekevu na kwa upendo. Usimkaripie na kumkasirisha na mambo mengine kama hayo. Kumalizia, tusifanye mambo mengine ambayo kwamba tunapasa kuyaacha tunapokuwa kwenye mapenzi, yani tusiyafanye kuwa mazoea. Ya kwanza, kila siku ona kwamba ni fursa mpya ya kufanya mambo kwa ajili yake na kuboresha uhusiano wenu. Jambo la pili, mfanyie jambo jipya ambalo hategemei kwamba utamfanyia. Jambo la tatu, usifanye jambo litakalomfanya ajione hana thamani tena kwako. Na usipende kushikilia mambo kwa muda mrefu bila kusamehe. Yaani hata ukisamehe mwenzako tena akikukosea ama akukosea jambo lingine, linakupatia fursa wewe kuweza kufanya nini? Kuweza kukumbuka yale mambo ambayo kwamba yalipita, na unaanza kumkumbusha yale mambo ambayo kwamba yalipita hapo zamani. Usiwe mtu wa kurudia rudia mambo kile anapokosea. Unakusanya makosa anapokosea tena unamkumbusha. Hiyo mambo tumeweza kulielezea na haina haja ya kulirudia. Kumbuka kwamba hata ikiwa ni msichana ama mvulana, aliwacha wengi akakufuata wewe. Ni wengi, hata ukiangalia phone book yake, ni wengi sana wanampenda na ni wengi sana wanamtamani. Na ile maamuzi pekee ya kuamua kwamba awache hao wengine na kukufuata wewe ni jambo ambalo kwamba unapaswa kulishukuru katika maisha yako na kumtendea mambo ambayo kwamba ni mazuri. Naam, muonyeshe kwamba yeye ni wa kipekee. You are one and only, kwa maneno matamu na mambo mengine kama hayo. Na pia onyesha hisia zako za kweli kwake. Mkumbatie mnapokuwa mahala pa faragha. Naam. Hili jambo lingine ambalo kwamba watu wengi wanalichukulia kwamba ni jambo la mzaha, lakini limebeba uzito mkubwa katika mapenzi. Mnapokuwa katika tendo la ndoa ama katika uhusiano ama lile wengine wanapenda kusema kwa lugha ya Kiingereza ni sex. Usijitosheleze wewe peke yako, pia mridhishe na mwenzako. Hili jambo limeonekana sana kwa wanaume. Unapokuwa na mwenzako sehemu ya faragha na ikafikia ni wakati wa kujamiiana, basi jibidishe pia kuhakikisha kwamba mwenzako ametosheka. Kwa njia hii mtaweza kulock hizo nyanja zote ambazo kwamba zilikuwepo, nyanja zote ambazo kwamba zinakuweko katika breakage ya hiyo mahusiano yenu.
I love you, love you.
Natumai kufikia hapo sina la ziada.
I need you, need you.
Kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu vingine vya Mhenga Musa Online TV ambavyo kwamba vinaendelea. Kumbuka utusaidie katika kulike, kusubscribe na kushare, kwa kuwa wewe ndiyo nguvu yetu na wewe ndiyo silaha yetu.
Nakupenda sana, my African baby.
Usiku mwema.